Kutoka kwenu. Unadhani ni vitu gani ukivifanya vinaweza vikakutofautisha wewe na vijana wengine? Vitu gani vinaweza vikaongeza thamani yako? Nishare kwanza kutoka kwenu kabla sijatoa mimi nilivyo navyo mahali hapa, na jana tulikuwa tumeshaanza. Unadhani ni vitu gani ambavyo ukisema kwamba nataka mimi nijitengeneze niwe unique, tofauti kabisa na mabinti wengine, tofauti na vijana wengine, unapaswa ufanye mambo gani? Kwa mfano, naam madam,
Unyenyekevu na utii.
unyenyekevu. Ehe, unyenyekevu na utii. Mtu mnyenyekevu tutamtambuaje? Mtu mnyenyekevu tutamtambuaje? Ni yule ambaye ukimuita kuzungumza naye anakuja ameinama hivi, unasemaje?
Hapana, hapana, hapana.
Si ndio unyenyekevu huo eh? Ehe. Tutamtambuaje mnyenyekevu? Maneno yake tu yanazungumza. Anavyozungumza na watu yanaonyesha kwamba ni mnyenyekevu, sio mtu wa kujiboost. Kauli nzuri kwa watu, yes, ambayo iko within hapo. Kauli nzuri kwa watu, kauli zako zinaweza zikakufanya kuwa unique. Jambo jingine, karibu Adhalea.
Kumcha Mungu na kujiheshimu.
Ehe, kumcha Mungu na kujiheshimu. Hayo mawili ni very powerful. Namna unavyomcha Mungu, watu watakuona uko unique. Twende tu na ukweli jamani. Mtu upo kwenye kanisa fulani la Changalawe, la Mafinga, la Lutalawe. Unakuja asubuhi kanisani unashangaa kuna kabinti kanatokea, kana lesoni tena kibidi ya robo mbili ya walimu na Biblia yenye reference za pembeni na kitabu cha nyimbo. Kanatembea na sketi yake hapo fulani hivi nzuri kabisa iliyonyooshwa, kanatembea kuja kanisani. Halafu na mwingine anatokea mikono mitupu, ana kapochi hapa kadogo, kana lipstick na vimafuta kidogo na lipushaini, sijui ni simu naziita hivyo, na simu yake janja mkononi. Hivi nadhani hapo utakayemuona kwa haraka ambaye ni mcha Mungu ni nani? Kwa haraka tuachane na mambo ya rohoni anayoyaona Mungu. Si yule mwenye Biblia eh?
Mwenye Biblia ndio.
Eh. Yaani nataka nikwambie kama wewe ni mcha Mungu.